Masai, niko na bwana saizi, hata niko na mimba ya 2 months, lakini jana nimegonjeka na gonjeka, hata ashughuliki, ameenda kazi, ameniacha kwa nyumba, niko naumia.
Ehe. Mhm.
Yani naona tu maisha yangu ni kukufa tu.
No, no, no. Triza, usi ni muda tu, ni kitu unapitia sasa hivi.
I just need an advice juu huyu mwanaume yani ni maisha tu ni kutesana naye juu hata namwambia at least hata kuniintroduce kwa maparents wake ajiniintroduce.
Mm.
Tumekaa naye kuanzia mwezi wa 4 mpaka this time.
Mm. Ndio mlipatana mwaka huu mwezi wa 4.
Mwaka huu mwezi wa 4 sahizi niko na mimba, anishughuliki, yani ameniacha mi ni mgonjwa Masai, kuanzia jana mpaka sahizi sijakula anything, sina appetite.
Mhm.
Ameenda kazi, mi niko naumia kwa nyumba.
Kwa nini hujakula? Ni kwamba chakula hakipo ama ni appetite juu ya ujauzito?
Ni ile hata nikikula ndo hii na vomit, hata badala namwambia hata nisaidie kutengeneza kitu kama uji nikunywe, yeye haja yake tu ni kazi, anaona hata mi si wa maana kwake.
Mhm. Wazazi wako wako wapi? Dadako wako wapi?
Mimi wazazi wangu walikufa, I'm just an orphan.
Okay.
Yeah.
Okay, my dear, kuna wacha self pity. Unaweza jipatie muda, space, pengine uende kumtembelea dadako, mtu yoyote wa familia, pengine rafiki, ujitulize kwanza.
Masawe dada. Aha.
Yeah, kuna kitu kinaitwa self. Unajua ukiwa na ujauzito, by the way, I know you're very emotional during this period. Kwanza mimba yako bado ni changa, so kama mwelewani, jipatie muda kidogo tu, uende sehemu fulani ukatulize akili, lakini usijito utaki kuwezi jiua kwa sababu tu mnakosana kidogo na mme wako, surely.
Yeah. Nilikuwa nafikiria hivyo juu mi sister mwenye brother na sisters ni wadogo, maybe tu niende kwa shosho yangu.
Yeah, nenda mahali tuliza kichwa, pumzika, alafu utarudi. Mwelezee tu vizuri, ungependa kwenda kupumzika mahali mtu ambapo atakupatia care.
Ni sawa.
Okay.
Okay.
How old are you, Triza?
I'm 19 years.
19. Nenda ukatulie. Na bwanako ana miaka mingapi?
Sasa kuna 37.
Ako na 37, eh? Mlipatana wapi?
Tulipatana tu huku tu Eldoret.
Okay.
Yaani town tu, mimi nilikuwa tu nimeenda town ndio tukapatana.
Mhm. Sasa amekuoa rasmi ama what's the arrangement?
Do sasa hapo ndo sijui, unajua nimekaa naye kuanzia mwezi wa 4, nataka at least aniintroduce kwa wazazi wake, ni shida juu mimi akonga naongea na shosho yangu.
Mm. Na hakuna mtu yote wake wa familia unajua?
Hakuna mamake, sijui ni namba ya makazi wake ndo nilichukua kwa simu, lakini hata huwa hataki, yani hata mtu akipiga siwezi shika simu yake kutoka kwa watu wa familia, hataki kabisa.
Ehe. Mm. Ama ni mtu ameoa, Triza?
Someone anashinda. Hapana, kuoa hajaoa.
How do you know kama hataki ufanye mawasiliano na watu wake? Pengine anaogopa siri fulani itafichuliwa.
Excuse me, akonga ananiambia ananipimia siku yenye atakuwa ready kuniintroduce ni sawa, lakini sasa sijui hata ni yake ni gani.
Mm. Mhm. We, mchunguze sana huyu mwanamme. Unajua amekushinda na miaka 18, so anacheza na akili yako.
Yeah.
Mchunguze sana my dear, uweze kujua uko wapi katika maisha yake.
Ni sawa.
Pengine ni mtu ameoa na familia yake, ndio maana anakuficha, hataki uongee na watu wa kwake.
Ni sawa.
Karada, hii ni town, eh?
Ni sawa sawa.